Shalom mwana wa Mungu, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mtumishi wako wa neno la Mungu mwite Haward Mayemba. Naomba tushare kitu kidogo tu asubuhi ya leo kwamba kuna msemo mmoja wa wahenga unasema kwamba majuto ni mjukuu. Jambo jingine ni kwamba Roho Mtakatifu haondoi akili yako. Roho Mtakatifu haondoi akili yako, bali anatumia akili yako pamoja na wewe ili kufanya kazi. Anatumia akili yako pamoja na wewe. Kulikuwa kuna kisa kimoja cha mtu mmoja ambaye alikuwa ni mchungaji. Alimwomba Mungu sana amuokoe, kulikuwa kuna mafuriko. Akaja mtu mmoja na mtumbwi akasema, mchungaji twende, akasema namsubiri Mungu. Akaja mtu mwingine pia akiwa na helikopta, mchungaji twende, akasema namsubiri Mungu. Baadaye mafuriko yale akawa amempata, akawa anakaribia kufa, akamsihi Mungu, Mungu mbona hukuniokoa? Mungu akasema nilituma watu waje wakuokoe. Ndio anakumbuka, nilituma huyu ukakataa, nilituma huyu ukakataa. Nataka niseme kwamba Roho Mtakatifu haondoi uwezo wako na akili yako binafsi. Kwa hiyo yako maamuzi mengine ambayo tunafanya katika maisha ambayo mwisho wa siku yanakuwa na majuto kwa sababu hatukumshirikisha Roho Mtakatifu, tulifanya kwa ajili ya namna miili yetu au namna fahamu zetu zilivyotutuma, lakini haikuwa kusudi la Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie sana unapofanya maamuzi, ongozwa na Roho Mtakatifu. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatumia watu. Uliza watu kabla hujafanya maamuzi. Uliza watu wakupe majibu sahihi. Watu wanayo majibu. Mtu ni Mungu. Mtu unayemuona, amesema tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo mtu ni Mungu. Ni Mungu. Mungu anaweza kumtumia mtu kukuokoa. Sio lazima ashushe msaada kutoka mbinguni. Anaweza kumtumia mtu huyo huyo unayemdharau akawa ndiyo mwokozi wako. Mungu wa mbinguni akubariki. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, atakukutanisha na watu walio sahihi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.